Ananufaika na kupata utajiri mkubwa kwa sababu ya kuwatumikisha hawa vijana. Just imagine pesa anazoingiza Rayvanny, Boomplay, iTunes, YouTube. Angalia endorsement, angalia pesa hizo kwa anaingiza Harmonize, sijui Mbosso, sijui nani. Just imagine wamemuingizia kiasi gani?
Unataka kuniambia kwamba zile pesa, kwa sababu of course najua unafahamu industry vizuri, pesa anayoingiza Mbosso haingii kwake, inaingia kwa Diamond.
Anachukua 60% Diamond.
Wao wanakula 40.
Sasa anayenufaika sana nani? Yaani pamoja na ukubwa anaopata kuendelea kuupata kwa wale vijana, na pamoja na kwamba anawanyonya, maana ana tabia pia akisikia nyimbo ni kali anaenda kuambia nipe hiyo, nipe hiyo. Sasa mtu yuko kwenye lebo anafanyaje? Sana mpa.
Hiyo inakuwa anakuwa anahitaji kumsaidia, anahitaji kumnyonya na wewe.
Ni kumnyonya. Ndio maana nimekwambiaje yule ni mkoloni.
Hebu just imagine kama mnavyoniambia, just imagine Tetema ingeenda kweli bila Diamond?
Tetema?
Ingeenda kweli mjini bila Diamond?
Basi yeye kama Tetema haiwezi kwenda bila Diamond, kwa nini kila siku anapuyanga kwenye tuzo za BET Awards, anavaa nguo za Kimasai, hanufaiki na chochote, anarudi anaishia kupiga picha na wasanii, akachukue tuzo sasa ya BET Awards? Sana puyanga kila siku anarudi na nguo zake za Kimasai,
Vinahusiana vipi na Tetema?
akachukue, si ndio yeye si mkubwa, atengeneze Tetema yake sasa akachukue.
So it means kwamba uwepo wa Rayvanny ndani ya WCB ulikuwa unambeba pia Diamond. Ndio unachokimaanisha manake.
That's it. Sio uwepo wa Diamond wa Rayvanny peke yake. Yaani uwepo wa Harmonize, uwepo wa Mbosso, uwepo wa Zuchu, uwepo wa kidogo Lava Lava ndo mtu ambaye hambebi. Lakini hao wengine wote wamembeba na wamemkuza na amekuwa mkubwa na wamemuingizia pato kubwa sana.
Sababu la kumuondoa Lava Lava kwenye listi hiyo ambayo umeitaja ni nini?
Sio mwanamuziki mzuri anayefanya vizuri. Lava Lava yupo kama msukule. Wewe uone pale Lava Lava amekaa kama msukule. Yaani kakaa pale katulia, maskini ya Mungu, kijana watu kama msukule. Hawampushia, wampi promo, wanamwangalia tu kama kinyago kilichochongwa, wanarudi tu wanaingia, wanaenda Marekani, wanarudi. Kijana yuko tu pale kama pambo la urembo. Yupo kama pambo la urembo Lava Lava pale Wasafi.
Kaka, unaongea kwa uchungu na maneno makali.
Naumia. Kijana ana talent kubwa sana lakini wanampita tu kama pambo la urembo. Yupo kama hayupo pale.
Bwana Mwanazibilioni Mr. Pimbi, una hasira na Lava Lava, kuna chochote kibaya kati yenu?
Hapa nilikuwa namtetea ili wamtazame maskini maskini ya Mungu, waanze kumpa promo kijana. Lava Lava hata ukienda Morogoro hafanyi show, hata Morogoro hapo Morogoro tu, hapo Morogoro hafanyi show. Hapo Morogoro tu. Ukimpeleka Mlandizi Lava Lava hafanyi show. Sasa wamemfanya msukule kijana wa watu. Mpeni promo, acheni kumfanya mwenzenu msukule, acheni kumfanya mwenzenu kama kinyago cha mpapule, sanamu la Michelini. Mpeni show Lava Lava, mpeni promo, acheni kumfanya mtu kama kibwengo.
Unaujua mziki mzuri kwa mjibu wa unavyoviongea siku zote. Rayvanny unamsifia sana kwamba ana mziki mzuri. Tungekupa nafasi ya kumanage Lava Lava, ungebadilisha nini aweze kufikia hizo level kubwa?
My brother, ni promotion na kumtafutia story story za kuingia ambazo zitamfanya Lava Lava akue.
Story kama za Rayvanny pamoja na Kajala. Amini Rayvanny na Paula.
Sasa Lava Lava he's not most talented kivyo. So mtu kama yule ambaye kipaji hana kikubwa cha hivyo anahitaji stories zitakazomboost. Kwani Zuchu hatengenezewi story? Mara anadate na Diamond, mara hivi, mara kafuta picha za Diamond, mara wanatoka wanaenda nani Ufaransa au wanaspendi wanarudi, mara sijui baby umenunulia mdoli. Hizo ni stories za kumpeleka mjini. Kwa nini hawamtengenezei Lava Lava?
It means kick manake kwa namna moja nyingine tumrahisishe Mwanazibilion.
Kiki hawamtengenezei, wamemsusa Lava Lava.
Moja ya masuala ambayo watu walikuwa wanajiuliza ni wimbo wa Rayvanny kufutwa mitandaoni. Tetema tumeona imefutwa. Watu wanajiuliza kilichosababisha ifutwe unahisi ni unyonyaji ambao labda ulifanyika before ama ni nini?
Wale ni wakoloni. Unajua wakoloni Wajerumani waliotoka kule katika nchi zao, Wafaransa, Wareno walikuja Afrika sio kuja kutusaidia na kueneza dini. Walikuja kwa niaba ya kuchukua mali na kuchukua vitu vya thamani waondoke vikawanufaishe.
Wakoloni hao.
Na walipokuja walitufanya sisi watumwa, walitutumikisha, na kupitia kututumikisha Ndio kukawa manufaa makubwa kwao na maendeleo makubwa unayoyaona nchini Ufaransa, nchini Marekani, nchini Ureno na nchi zote zilizoendelea ni kupitia kuwatumikisha Waafrika.
Unamaanisha Mr. Pimbi, ni usimamishe. Unamaanisha maendeleo ya Chibu na maendeleo ya watu wake wa karibu ni kwa sababu ya kumnyonya Rayvanny?
Kumtumikisha Rayvanny, Harmonize, Mbosso, Zuchu, ananufaika na kupata utajiri mkubwa kwa sababu ya kuwatumikisha hawa vijana. Just imagine pesa anazoingiza Rayvanny, Boomplay, iTunes, YouTube, angalia endorsement, angalia pesa alizokuwa anaingiza Harmonize, sijui Mbosso, sijui nani. Just imagine wamemuingizia kiasi gani?
Unataka kuniambia kwamba zile pesa, kwa sababu of course najua unafahamu industry vizuri, pesa anayoingiza Mbosso haingii kwake, inaingia kwa Diamond.
Anachukua 60% Diamond.
Wao wanakula 40.
Sasa anayenufaika sana nani? Yaani pamoja na ukubwa anaoupata kuendelea kuupata kwa wale vijana, na pamoja na kwamba anawanyonya, maana ana tabia pia akisikia nyimbo ni kali anaenda kuambia nipe hiyo, nipe hiyo. Sasa mtu yuko kwenye lebo anafanyaje? Sana mpa.
Hiyo inakuwa anakuwa anahitaji kumsaidia, anahitaji kumnyonya na wewe.
Ni kumnyonya. Ndio maana nimekwambiaje, yule ni mkoloni.
Hebu just imagine kama mnavyoniambia, just imagine Tetema ingeenda kweli bila Diamond?
Tetema?
Ingeenda kweli mjini bila Diamond?
Basi yeye kama Tetema haiwezi kwenda bila Diamond, kwa nini kila siku anapuyanga kwenye tuzo za BET Awards? Anavaa nguo za Kimasai, hanufaiki na chochote, anarudi anaishia kupiga picha na wasanii, akachukue tuzo sasa ya BET Awards. Sana puyanga kila siku anarudi na nguo zake za Kimasai.
Vinahusiana vipi na Tetema?
Akachukue, si ndio yeye si mkubwa? Atengeneze Tetema yake sasa akachukue.
So it means kwamba uwepo wa Rayvanny ndani ya WCB ulikuwa unambeba pia Diamond. Ndio unachokimaanisha manake.
That's it. Sio uwepo wa Diamond wa Rayvanny peke yake. Yaani uwepo wa Harmonize, uwepo wa Mbosso, uwepo wa Zuchu, uwepo wa kidogo Lavalava ndo mtu ambaye hambebi. Lakini hao wengine wote wamembeba na wamemkuza na amekuwa mkubwa na wamemuingizia pato kubwa sana.
Sababu la kumuondoa Lavalava kwenye listi hiyo ambayo umeitaja ni nini?
Sio mwanamuziki mzuri anayefanya vizuri. Lavalava yupo kama msukule. Wewe uone pale Lavalava amekaa kama msukule. Yaani kakaa pale katulia, maskini ya Mungu, kijana watu kama msukule. Hawampushia, wampi promo, wanamwangalia tu kama kinyago kilichochongwa, wanarudi tu wanaingia, wanaenda Marekani, wanarudi. Kijana yuko tu pale kama pambo la urembo. Yupo kama pambo la urembo Lavalava pale Wasafi.
Kaka, unaongea kwa uchungu na maneno makali.
Naumia. Kijana ana talent kubwa sana lakini wanampita tu kama pambo la urembo. Yupo kama hayupo pale.
Bwana Mwanazbilioni Mr. Pimbi, una hasira na Lavalava, kuna chochote kibaya kati yenu?
Hapa nilikuwa namtetea ili wamtazame maskini maskini ya Mungu, waanze kumpa promo kijana. Lavalava hata ukienda Morogoro hafanyi show, hata Morogoro hapo Morogoro tu, hapo Morogoro hafanyi show. Hapo Morogoro tu. Ukimpeleka Mlandizi Lavalava hafanyi show. Sasa wamemfanya msukule kijana wa watu. Mpeni promo, acheni kumfanya mwenzenu msukule, acheni kumfanya mwenzenu kama kinyago cha mpapule, sanamu la Michelini. Mpeni show Lavalava, mpeni promo, acheni kumfanya mtu kama kibwengo.
Unaujua mziki mzuri kwa mjibu wa unavyoviongea siku zote. Rayvanny unamsifia sana kwamba ana mziki mzuri. Tungekupa nafasi ya kumanage Lavalava, ungebadilisha nini aweze kufikia hizo level kubwa?
My brother, ni promotion na kumtafutia story story za kuingia ambazo zitamfanya Lavalava akue.
Story kama za Rayvanny pamoja na Kajala. Amini Rayvanny na Paula.
Sasa Lavalava he's not most talented kivyo. So mtu kama yule ambaye kipaji hana kikubwa cha hivyo anahitaji stories zitakazomboost. Kwani Zuchu hatengenezewi story? Mara anadate na Diamond, mara hivi, mara kafuta picha za Diamond, mara wanatoka wanaenda nani Ufaransa au wanaspendi wanarudi, mara sijui baby umenunulia mdoli. Hizo ni stories za kumpeleka mjini. Kwa nini hawamtengenezei Lavalava?
It means kick manake kwa namna moja nyingine tumrahisishe Mwanazbilion.
Kiki hawamtengenezei, wamemsusa Lavalava. Kati ya wasanii waliosuswa pale WCB, Lavalava kasuswa. Kasuswa kama asusa, wamemsusa jumla, wamemtelekeza kwa kifupi.
Bwana Mwanazbilion, nilikuwa napiga story na Mr. Pimbi of course this time around, na mimi niishie hapo, usije ukatoa maneno makali.
Nashukuru sana. Asanteni sana Watanzania. Comment zenu zinanipa energy ya kutalk talk talk more.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.